Tunamaliza mwaka 2025. Pengine kuna mambo mengi ambayo uliyapanga tangu Januari mpaka sasa hivi Disemba, na mengine hujayakamilisha. Inaweza ikawa sahihi kwako kukata tamaa au kusema kwamba hukustahili kuyapata, lakini katika mengi ambayo hujayatimiza liko moja ambalo limefanikiwa mpaka sasa hivi upo hapo, na yote hiyo ni pumzi ambayo uko nayo, ni nafasi ambayo Mungu amekuonesha kwamba wewe unastahili kuwepo hadi sasa hivi. Wapo wengi ambao wamefariki, wapo wengi ambao wapo hospitalini, wapo wengi ambao wamepoteza ndugu zao, wamekuwa mayatima, wamekuwa wakiwa, wagane na kila aina ya watu ambao wamekosa tumaini, wamekata tamaa. So kuwa na imani kwamba 2026 unakuwa ni mwaka wako wa ushindi kwa namna yoyote ile. Mwaka ni mrefu, mipango ni mingi zaidi, mshirikishe Mungu kwa sababu kila jambo lina sababu yake na majira yake. So usikate tamaa and be strong, be positive, be wise. You can do anything you want ukiamua kuwa wewe mwenyewe. Love you guys.